Aliyetangulia ndiye ako na haki, sawa eh?
Kweli.
Mpe.
Haya.
Ndugu yangu, mimi naitwa Omar na niko na walimu kadha wa kadha hapa.
Sema.
Niko na Bakar Koech, Saidi Mwirigi na msomaji wangu hapo. Hebu tupa swali yako kwa leo.
Swali langu kwa leo si swali ngumu sana, ni rahisi.
Naam. Hebu tupa.
Jana sikupata nafasi, nikaacha mnajadili kuhusu dini, na sasa nikaacha na maswali.
Naam. Naam. Sawa.
Jambo ambalo liliguza moyo wangu ni kuwa waliosema Yesu ni mwana wa Mungu ni wale ambao hawana elimu, wa pili ni majini, wa pili ni majini, na watatu ni watu ambao hawana elimu kama sijakosea.
Sawa. Ehe. Aha.
Lakini sasa nataka kuuliza kwa mujibu wa Korani, watu gani hawana elimu na watu gani hawajui chochote, ili tuseme hawana ujuzi wala hawajui chochote?
Uliza. Naam. Hebu uliza swali.
Swali langu linakuja hivi.
Swali ndio tunataka.
Haya, nataka nisomewe Korani,
Naam.
nisomewe Korani 2 mstari wa 104 tafsiri yake maelezo.
Naam. Hebu huyu ndugu atulizwe kidogo. Atulizwe akae kando. Asisumbue mkutano huu, mkutano wa amani. Hebu uliza swali yako ndugu yangu.
Nisomewe Korani 2:104, 104 maelezo.
Qur'ani 2:104. Haya. Utaki haya, unataka maelezo?
Nisomewe maelezo kwanza.
Haya, somewa. Walimu wako hapa watakujibu. Haya, msomee.
Safi, nasema bismillahi rahmani rahim. Nasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyo chunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Naam. Ndio. Naam. Sawa. Naam. Naam. Sawa. Naam. Sawa. Mpe.
Kumbe Waislamu ni wajinga kwa mujibu wa maandiko.
Hiyo ndio swali yako.
Ndio nauliza, kumbe ni wajinga, ndio ama la?
Hiyo ndio swali.
Ndio ama la?
Ndio tunauliza.
Ehe.
Hiyo ndio swali.
Ndio swali, lakini naendelea. Ndio ama la?
Haya.
Jibu ndio ama la?
Ndio nakuuliza, hiyo ndio swali yako. Ndio niite mwalimu.
Haya, ita mwalimu, lakini nataka ndio ama la, ili hawa wajue kumbe wao ni wajinga ama Korani kadanganya.
Aha, mpe huyo. Mwalimu wangu.
Naam.
Yaani huyo ameandikiwa karatasi, sijui kienda na upepo watafanyaje.
Sijui mimi
Sijui. Maana hiyo karatasi ndio tegemeo lake.
kweli.
Anauliza, je, Waislamu ni wajinga ama sio wajinga, si ndio?
Ndio.
Haya mwalimu wangu, nani anakuja wa kwanza? Abakar Koech. Arab Kingisa. Haya, njoo, swali ndio hiyo. Anauliza swali ya kwanza hiyo. Swali ya kwanza hiyo ameuliza. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, mashaallah. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Au kama salamu hiyo pengine hamjaifahamu, basi ndio mko katika salamu mlizozoea nayo ni kusema amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asante. Kwanza kabisa ni sikitiko langu kubwa, mchungaji amekuja badala ya kujadili yale yaliyokuwa jana yakijadiliwa, amekosa swali, anakuja kuuliza, je, nyinyi ni wajinga? Alafu amesoma maelezo ya kusoma aya, lakini je, Waislamu ni wajinga au la? Qur'ani 62:2.
Qur'ani 62:2.
Ehe.
Safi. Bismillahi rahmani rahim. Nasema Qur'ani 62:2.
Inasemaje? Ehe.
Wacha nimkamatie. Bismillahi rahmani rahim. Nasema kwa wale wenye kuandika 62:2.
Ehe.
Safi. Nasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo.
Nasema yeye ndiye aliyemleta mtume
Ndiyo. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemleta Mtume Muhammad katika watu.
katika watu
Hebu Waislamu, watu ni wangapi hapa? Kama wewe ni mtu nyoshe mkono. Mashaallah. Aliwaleta katika watu ndio wasiojua kusoma kabla.
wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee.
Anatoka na kumaliza. Toma vizuri.
Awasomee aya zake, aya zake na kuwatakasa na kuwafundisha kitabu na hekima.
Ndio. Nafanyaje? Ndio. Kumbe Waislamu wanafundishwa na nani?
Na mtume.
Kumbe mwalimu wao ni nani?
Mtume.
Kumbe walipokuwa hawajui kusoma, baada ya kufundishwa na Muhammad wakajua kufanyaje?
Wakajua kusoma.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu wanajua kusoma, na ndio mimi nikasema hivi, Waislamu hakuna wasomi duniani kushinda Waislamu. Tulia. Je, Yesu huyu anajua kusoma ama hajui kusoma? Mwalimu, kama sijakosea ni 7:14 Yohana, ama sijakosea?
Naam. 7:14 Yohana. Sasa
Sasa yeye jamani, kwanza ngajua natafuta hapa ni shule, hapa ni university ya Bwana Mtume.
tunasema hata sallallahu alaihi wasallam.
Naomba saidi kidogo utanifanyia mambo kidogo tu.
Sasa tunasema hata ikawa katikati ya sikukuu,
Hapo ndio ikawa katikati ya sikukuu, ndio
Yesu alikwea kuingia hekaluni, akawafundisha Wayahudi wakastajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
maliza. Teremka mwalimu, ndio na ndio mpe. Yesu hakufanya nini?
Amepataje kujua elimu ambayo hakusoma?
Very good, tulia.
Sikiliza mwenzangu.
Sasa subiri mwalimu, nakuuliza hivi, andiko limesema Yesu hakufanya nini?
Ehe. Amejua akona elimu, akona elimu ili hali hajasoma.
Ndio, rudia tena. Very good. Hajafanyaje?
Hajasoma.
Anakumbe si kila mjinga hajafanyaje?
Swali lingine la ziada.
Oh, swali lingine.
Haya, sikiliza ndugu yangu, nisomee Qurani tujue kama wanajua kusoma. Qurani 12 mstari wa 20 maelezo
Haya, tunaona wewe usome Qur'ani, unasoma maelezo tu.
Haya, safi 12.
Nafikiri swali la pili hilo.
Haya, 12:20.
Utapewa mwalimu mwingine. Swali la kwanza nimelijibu.
Safi.
Au vipi mwalimu?
Naam,
Swali la kwanza amejibiwa hajajibiwa?
amejibiwa.
Sasa naingia swali la pili.
Kwa hivyo amejibiwa.
Kwanza mimi namshangaa ndugu yetu amekuja katika meza.
Sasa hilo la pili
Jambo la kwanza hana Mungu. Sawa eh?
kweli.
Pili hana kitabu.
Tatu hana kweli,
Tatu hana dini. Badala ya jadili vitu za msingi, anakuja kujadili vitu ambavyo kwamba nini?
havina msingi.
Havina msingi. Sasa ndugu yangu tafadhali peleka ujinga huko tafadhali.
Haya, safi. Nasema tanbii yake anasema 12:20.
Ndio. Inasemaje?
52:31.
Inasemaje?
Ameruka 12:20.
Mwalimu soma tupishe maswali mengine.
Sasa wajua ameruka tena, hana swali huyo, hana swali leo, anachemka.
Huyo mchungaji hana swali. Hana swali, mimi nasema hana swali.
Haya, 52
31.
52:31.
Inasemaje?
Safi kwa wale wenye kuandika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema sema, ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Ndio.
Sifi mimi tu peke yangu, si mimi tu, sifi tu mimi peke yangu, na nyinyi mtakufa vile vile.
Si mimi tu peke yangu. Haya mpe.
Endelea kusoma.
Asafi nasema, inaendelea kusema, au hizo akili zao kubwa wanazojisifu kwazo ndizo zinazoamrisha kusema maneno haya.
Ngoja mwalimu. Narudisha kipaza kwa mwenyekiti, kwa maana naona hapo hakuna swali. Nafikiri Omari mwenyewe utachukua swali upatie mwalimu.
Hakuna swali hapo.
Chukua swali upatie mwalimu. Leo ni mwenyekiti.
Haya, yaani mchungaji, inna lillahi, amekosa swali na amekuja na Biblia kutoka kanisani, sawa eh?
Wa inna ilaihi rajiun.
Mtihani mkubwa, mtihani mkubwa huo. Hebu mpe huyo ndugu yetu, umpe huyu huyu wa mwisho.
Huyo pili.
Haya, wewe ulisema uko na dini
Mimi sina dini, nataka kujua dini ya kweli leo hapa.
hapa hapa.
Swali langu ni je, Mungu ako na dini?
Swali lake ni je, Mungu ako na dini? Swali nzuri sana. Waislamu takbir. Afunzwe asifunzwe? Mwalimu Said Mwirigi Abdi, njoo mfunze. Je, Mungu ako na dini ama hana? Bimaana yanataka dini kweli leo.
Haya, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza ndugu, umeuliza swali mzuri sana, kama Mungu ako na nini?
Ako na dini
Sawa, mpe msomaji mike. Lakini kabla sijamjibu huyu jamaa aliniudhi sana, alisema Waislamu ni nini?
Eti ni wajinga.
Hayo ni deni, lazima nili.
Unalipa.
Haya, mpe.
Safi.
Inasemaje?
Safi, inasema hiyo angalia usifanye huoni.
Soma. Inasemaje? Muoneshe kwanza, muoneshe. Si anapenda
Safi,
anapenda maelezo sana.
anasema sina kupigia tanbii, si umepiga tanbii.
Wewe soma mwalimu, usijali.
Safi, anasema kiuhalisia
Inasemaje? Ehe. Hebu sikilizeni Waislamu kiuhalisia. Hebu Mkristo inua mkono.
Wakristo
Wakristo ni wajinga.
ni wajinga.
Takbir!
Allahu Akbar.
Usirudi kusema Waislamu ni wajinga. Sawa? Hiyo lazima na kulipa cash, hakuna deni.
Hakuna deni hapa.
Sasa kijana ameuliza, je, Mungu ako na dini? Qur'ani 3:19
3:19, bismillahirrahmanirrahim, anasema 3:19 Qur'ani.
inasemaje?
Safi, bismillahirrahmanirrahim, anasema bila shaka
Ehe, bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
dini ya haki. Kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu mpo.
ni Uislamu.
Kijana, kumbe dini ya haki mbele ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ni dini gani?
Hapo hapo.
Hebu ngoja, ni dini gani?
Ni Uislamu, ni hapo hapo, ngoja.
Haya, asante.
Hapo hapo, ngoja, hapo hapo.
Haya, ngoja. Ni ngoja.
Hilo swali si Mungu kasema, Muhammad ndiye anaongea, si Mungu kasema, kwa sababu kama ingekuwa ni Mungu angesema mimi Mungu ningesema kwamba dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu, lakini nani anaripotia?
Ni nani amesema? Asante sana.
Ni Muhammad, si Mungu kasema. Ngoja kwanza, ngoja hapo hapo.
Haya, asante.
Hapo hapo, ngoja.
Hawezi kanyaga ni nyamaze.
Ngoja hapo hapo.
Wewe unasema hiyo maneno ni ya nani?
Huwezi
Haya, endelea.
nipa sekunde 3 uongee dakika 10 ndugu yangu.
Endelea. Endelea. Endelea, endelea.
Okay, tunaendelea.
Go on. Endelea.
Ni hivi, Muhammad ndiye kasema dini ambayo inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kumaanisha kama Mungu ako na dini, pia angekuwa muumini mwenye dini. Mungu ndiye is the creator of the earth. Eh? God cannot have a religion. Serious, God cannot have a religion. The religion came with people who have the blended minded. Wenye waliinvent dini. Mungu hana dini. Sisi ni washirika. Mungu hana dini. Dini ni chama. Watu wanakutana wanafanya mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Dini ni chama.
Haya, asante ndugu.
Sawa.
Yaani umezungumza vizuri, maiki ni yako. Sasa mimi mara mingi ama sisi, wacha niseme sisi Waislamu, kuna kitu hatupendi, sawa, na kuna vitu tunapenda. Nini kwanza hatupendi? Mwalimu, kitabu cha Timotheo 7:4, twende 4:7.
7:4-7 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje?
Safi.
Ehe.
Timotheo wa kwanza 4:7.
Inasemaje?
Wacha nimkamatie Timotheo wa kwanza 4:7, nasema kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
Safi, nasema bali
Ehe. Bali
hadithi za kizee
ambazo tufanye nini?
ambazo si za kidini jiepuke nazo.
Tuzikatae, sawa? Tuepushe nazo. Mpe maiki. Sasa rafiki, wewe unaamini kitabu cha Biblia?
Na mimi nilikwambia kitu cha kwanza, siamini dini.
Hauamini dini?
Sibishani na dini.
Asante, hakuna shida. Kwa hivyo wewe hauna dini kwa ufupi.
Swali langu haujajibu.
Haya, hebu ngoja.
Dini nimekuambia dini ni chama.
Hakuna shida.
Kwanza, ngoja kwanza.
Si unisikilize.
Dini ni chama, chama.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Sasa mimi ningependa unisaidie. Wewe hauna dini, sawa? Wakristo dini yao wanatumia kitabu cha Biblia. Waislamu nao wanatumia Qur'an. Je, wewe mtu ambaye hauna dini unatumia kitabu gani? Wewe mwalimu, toa Biblia hapo, toa Qur'ani kwa meza, toa alete kitabu yake.
Basi. Lakini ukubaliane na mimi kwamba Mungu hana dini.
Haya, asanti.
Mungu ndiye kila kitu,
Mwalimu, chukua maiki.
ndio mwenye kutoa kila kitu.
Leo hatutaki kupoteza wakati.
Ngoja.
Tito 3:9.
Mumenipa mic niongee.
Hebu tulia.
Ngoja.
Mwalimu msomaji, chukua Biblia, chukua maiki.
Ngoja. Mungu ndiye. Ngoja. Mumenipa Niongee. Umenipa maiki ya kazi gani kama mtaki?
Kitabu yako ni kitabu gani?
Ngoja nikuulize. Mbuzi anayepotea msituni ukimtafuta unamrudisha, sio unamfukuza msituni bado. Swali langu lilikuwa pale, kama Mungu ndiye aliyekuumba na unayemwamini, atakuwaje na dini?
Haya,
Kama wewe si wewe Muislamu, unaamini dini yako ni Uislamu. Kwa hivyo wewe ni muumini wa Kiislamu, wewe ndio unafuata dini. Dini ni gani? Ni Uislamu. Mungu kama Mungu, unamaanisha kusema kwamba Mungu anaswali katika msikiti? Kama hako na dini, kama Mungu ndiye akaleta dini, mbona Muhammad akasema yeye ndiye afanya nini? Anatamka yale maneno, sio Mungu kasema.
ukimaliza uniambie nimemaliza.
Kitu cha kwanza ningependa pia unisaidie katika Uislamu. Muhammad mwenyewe kuna aya ya Qur'ani anasema aliamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ukimaliza uniambie umemaliza.
Na unasema ni mtume, nani kamsilimisha pale?
Haya, asanti. Mwalimu, chukua maiki.
Haya,
Kwanza katika huu muhadhara tunataka watu wangapi? Wawili peke yake.
wawili.
Wa kwanza ni Mkristo anayetumia kitabu cha Biblia, wa pili ni Muislamu anayetumia vitabu vyote, Qur'ani na Biblia. 3:9 Tito.
Tito 3:9. Sasa tunasema lakini maswali ya upuzi
Inasemaje? Lakini maswali ya upuzi kama ndugu yetu tunajiepusha nayo.
jiepushe nayo. Na nasaba
Anakuja anauliza maswali ya kupitia Qur'ani na Biblia. Ukimuuliza dini yake, mimi sina dini, madini ni mashirika, vitabu siamini.
nasema hana dini.
Unataka usomewe nini? Twende.
Nasema lakini maswali ya upuzi
Lakini maswali ya upuzi ndugu hatuchukui, tunajiepusha nao.
jiepushe nayo.
Endelea.
Na nasaba na magomvi
Na nasaba na magomvi, ndugu yangu, hatutaki kwa mkutano. Endelea.
na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida,
Na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida. Hayo maneno yako hatusaidii, hakuna mtu anaweza, hayana maana kabisa.
tena hayana maana.
Ushinde katika jina langu Riverside. Sawa, sasa twende. Nikuelewa haelewi. Mrudishie huyo kijana pande hii maiki, tuchukue swali. Ndugu, habari gani?
Njema.
Wewe dini yako dini gani?
Mi Mkristo.
Very good, simple. Wewe ni dini gani?
Mi Mkristo.
Ni Mkristo. Mwalimu nisaidie ile aya inasema wangapi Wakristo wasione haya? Nimesahau.
One
Ine ngapi? Petro wa kwanza 4:16 kama sijakosea.
Petro kwanza 4:16 kwa wale wenye kuandika.
Twende,
Petro kwanza 4:16 nasema
inasemaje? Lakini hebu sikilizeni maandiko ya Biblia.
lakini kwa sababu
Lakini kwa sababu wewe ukiwa ni Mkristo usione haya.
ukiwa ni Mkristo usione haya.
Mpe ndugu maiki. Hebu hao jamaa waondolee wote wawili. Haya, wale waondolee kabisa. Ndugu, kuna Biblia inasema kama wewe ni Mkristo usifanye nini?
Nisione haya.
Very good. Karibu katika mkutano wa Uislamu.
Nimeshukuru.
Ushawahi kitabu cha Qur'ani?
Nishawahi.
Ushaisomewa? Kuna andiko nataka usikie, usikie kama ni mzuri ama ni mbaya.
Haya, haina.
Mwalimu, Qur'ani 5:82.
5:82 Bismillahirrahmanirrahim.
Mtu akitaka kufunzwa tunamfunza.
Nasema
Twende mwalimu,
safi, nasema 5:82 Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Nasema na utawaona walio karibu kwa urafiki
inasemaje? Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu.
na Waislamu ni wale
Sisi ni kina nani?
wanaosema
Wale wanaosema sisi ni kina nani?
sisi ni Wakristo.
Sisi. Kumbe ndugu yetu ni rafiki ya nani?
Wa rafiki yetu.
Hebu mpe rafiki yangu maiki. Ala, rafiki yetu, rafiki.
Haya.
Sasa mimi na wewe ni marafiki, si ndio?
Haya, nimekubali.
Rafiki na rafiki wanaweza kosana, na wakikosana si wanasikizana, wanaitana kando kama ni mangumi mbili tatu, alafu tunarudi tunaendelea na maisha, si ni kweli?
Hawezi. Ndio, kabisa. Ndio.
Sasa wewe unaweza furahia kuona rafiki yako akitumbukia katika shimo?
Kabisa. Asiwezi.
Hauwezi, si ni kweli?
Haya.
Sasa kuna kitu Biblia inakwambia ufanye, sawa?
Aha.
Si unaamini Biblia 100%? Kuna kitu nasikiaga katika Biblia, na wewe ni Mkristo, si unasoma Biblia?
Kabisa. Kabisa.
Nataka unionyeshe nini maana yake, mimi sijui. Wewe unisaidie mimi Muislamu rafiki yako kusoma kitabu cha Biblia, sawa?
Sawa.
Mwalimu, Ufunuo Yohana 22:18 kama sijakosea.
22 22:18.
Inasemaje?
Sasa nasema 22:18 nasema namshuhudia kila mtu.
Ehe. Ehe. Sasa sikiliza ndugu yangu, Mtu
Asikiaye maneno ya unabii.
hapana, sio hiyo ile ya kuta
Safi nasema 22:8.
8 uzee umeingia na inasemaje?
Safi nasema, safi nasema ami Yohana.
Sikiliza kijana, wacha kuchati. Mwambie shemeji angojee kidogo, unga utapeleka inshallah. Sawa mwalimu, soma na endelea.
Safi nasema ami Yohana, mimi niliyesikia na kuyaona hayo.
Inasemaje? Nami Yohana, Yohana anasema mimi ndimi niliyasikia na kuyaona hayo,
Na hapo niliposikia na kuyaona hayo,
na hapo niliposikia na kuyaona hayo nalianguka.
alianguka ili nisujudu mbele ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe, shikilia andiko, mpe maiki. Rafiki, Yohana amejiwa na malaika, sawa?
Na sawa
Malaika akamwambia mambo fulani, sawa?
sawa,
Kisha huyu Yohana akataka kumsujudia nani?
Mungu
Akataka kumsujudia yule malaika, yule mjumbe, sawa?
sawa,
Endelea na andiko mwalimu.
Naye akanambia,
Naye yule mjumbe akamwambia Yohana, mpe maiki.
usifanye hivi,
Kumbe Yohana akazuiwa na malaika, usifanye nini?
asisujudu.
Usinisujudie mimi malaika. Endelea mwalimu.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale
wale washikayo maneno ya kitabu hiki,
kitabu gani hikyo?
Biblia, msujudie na
Biblia.